Naibu waziri huyo alichukua maamuzi hayo mara baada ya kutembelea katika vijiji vya Mseko na Maafisi na kubaini uwepo wa ubadilifu wa fedha hizo serikali ambazo zilitumwa na halmashauri ya wilaya hiyo kwa ajili ya mradi huo, huku waliopewa dhamana wakishindwa kutekeleza.
Niuma, yani kwamba mimi naibu waziri wa maji afu hapa mradi upo lakini maji hakuna.
Hakuna.
Hawajanitendea haki.
Kweli baba.
Moja, mhandisi wa maji Nova, mimi nakuhakikishia wallahi wa billahi wa tallahi. Nimekuita Dodoma si mara moja si mara mbili. Nimekuunganisha na wataalamu wote uweze kufanya kazi. Kuitwa tu hapa Madanga pia huji. Huyu hatofanya kazi Pangani. Labda mimi sio naibu waziri wa maji.
Ndiyo baba, sema.
Lakini kwa kuwa ameshindwa kufanya kazi, atatafutiwa kazi ya kufanya.
Akiwa katika kata ya Madanga yenye mradi wa maji wenye thamani ya milioni 260 ambao umeshindwa kutoa maji, aliamua kuvunja kamati ya mradi huo na kuzitaka kamati zote za maji hapa nchini kuhakikisha wanasimamia miradi yote ya maji kwa uadilifu.
Huu wa Madanga ili uwe uendelevu na wananchi wapate maji. Moja, utasimamiwa na mamlaka ya maji mdogo ya Pangani. Na vijana wa Pangani wa Madanga lazima wapate ajira katika swala hili la usimamizi. Lakini la msingi, ndugu zangu, naomba niziambie kamati, si ya Madanga tu na Tanzania. Serikali inatumia fedha nyingi kuwekeza. Haiwezekani mradi huu kamati uonekane kama mradi wao. Leo anagawanya mwenyekiti, kesho anagawanya katibu. Hapana. Tunaposema kamati, manake inakusanya fedha inaweka kwenye akaunti. Kuna matengenezo wanarekebisha, wananchi wapate tabu. Isifikie hatua tuone kama wananchi wa vijijini basi kupata adha ya maji ni wajibu wao. Hapana. Sisi kama serikali ni kuhakikisha tunawekeza miradi ya maji, wananchi wapate maji.
Baadhi ya wakazi wilayani humo wanazungumzia adha ya maji wanayoipata kwa muda mrefu.
Maji sasa hivi tunauziwa shilingi 50. Kwa hiyo mimi hapa natumia madumu ya maji kwa siku 15. Natumia madumu ya maji. Babangu utatumia kiasi gani kwa siku? Na watoto, na wajukuu. Kwa hiyo maji shida. Kiufupi maji shida.
Wanakijiji tunanunua maji ndoo moja shilingi 50 kila siku. Ni kwamba pesa inayopatikana ni ndefu. Basi bora tungefanyiwa na kijiji kama ni vipi tukalipia maji ya kwa mwezi au tukapunguziwa hizi hesabu, kwa sababu 50 ni kubwa, kipato chetu ni kidogo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.